Anazungumza tena kitu pale, anasema bali kwao waitwao, samahani, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upumbavu wa Mungu una nguvu kuliko hekima ya mwanadamu.
Mm.
Maana yake ni vyema watu wakudharau, lakini kwa ajili ya Kristo wakudharau tu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu upumbavu wa Mungu ni zaidi ya hekima ya kibinadamu, na udhaifu wa Mungu ni zaidi ya nguvu walizonazo wanadamu. Kwa hiyo unapotembea, haijalishi wanaokuzunguka wanatumia uchawi, wanatumia uganga, wanatumia chochote kile, wanatumia ilizi chochote, hakijawahi kuzidi nguvu ya Mungu.
Amen.
Hakijawahi kuzidi nguvu ya Mungu kabisa. Hivyo vingine ni vitu vya wanadamu, ni mambo ya kibinadamu waliojitafutia, waliojitengenezea ili wakuchume hela, lakini iko nguvu ya Mungu ambayo haitegemei utoe rushwa yako, utoe fedha yako, yaani hata utoe sadaka au usipotoa sadaka, bado nguvu ya Mungu ipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, utoe sadaka usitoe sadaka, nguvu ya Mungu ipo, haizuiliki. Haleluya, haleluya kabisa.
Amen.
Na ndio maana Mungu anapozungumza na hao Wayunani na hao Wayahudi, anajua ya kwamba kuna vitu walivyovitegemea. Kama ilivyo leo Wakristo wengi, kuna vitu tunavitegemea, kuna mambo tunayatizama, kuna watu tunawaangalia. Sikiliza, hao watu hawana chochote mbele za Bwana. Oh, iko nguvu ya Mungu ambayo imeshinda vitu vyote. Huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akaweka bahari, akaweka milima, akaweka miti, akaweka mito, akaweka vitu vya kila namna, wanyama na kila aina ya vitu vilivyoko duniani, bado ni Mungu mwenye uweza na nguvu ya ajabu ambayo haijawahi kulinganishwa na nguvu iwayo.
Amen.
Kusoma kwenye kitabu cha Yoshua ile sura ya 6, naomba nitakuhadithia tu, nitakuelezea, alafu wewe utaenda kusoma. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 6 mstari wa 12 mpaka ule wa 16. Utaona ya kwamba siku moja Mungu alipowatoa wana wa Israeli ili wapeleke nchi ya ahadi Kanaani, walipita miji kadhaa, na katikati ya ile miji, moja kati ya mji ambao walitakiwa kuupita na ulikuwa umebeba hatima ya maisha yao ili waingie Kanaani ni mji wa Yeriko. Biblia inasema ule mji ulikuwa umefungwa, zilikuwepo kuta kubwa ambazo zile kuta ziliwazuia wana wa Israeli kuingia au kuendelea na safari yao, na liliwasumbua na liliwachanganya. Ndipo mtumishi wa Mungu Yoshua, Mungu akamfunulia mambo ya kufanya ili waingie mji wa Yeriko na baadaye wapite waende Kanaani. Jambo la kwanza Mungu aliwaambia atafute watu ambao ni stadi katika kuimba, na Yoshua alitafuta watu wa namna hiyo. Lakini jambo lingine Mungu aliwaambia watafute wapiga tarumbeta ambao walikuwa ni wapiga tarumbeta waliotangulia pia mbele yao. Lakini katikati yao kuna watu ambao walikuwa wamebeba mienge kama ule mwenge wetu ambao unazunguka. Lakini kuna watu ambao walikuwa wamebeba mitungi. Ile mitungi zamani, wale ambao walikuwepo kipindi hicho, sio vijana wa kizazi hiki cha kisasa.
Wakati ule maji yanawekwa kwenye mtungi, ukiyanywa ni sawa na yametoka kwenye friji. Sasa hivi tunatumia friji ndio mitungi yetu. Kwa hiyo watoto wetu sasa hivi wanajua friji, hawajui mitungi. Ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Vijana mnajua mitungi, sio wangapi wanaojua mitungi? Sasa hao watu wakawa wamebebeshwa hiyo mitungi tayari. Mungu akawaambia, zunguka mara ya kwanza, mtazunguka kimya kimya. Siku ya pili mtazunguka kimya kimya. Siku ya tatu mtazunguka kimya kimya. Ya nne kimya, ya tano kimya, ya sita kimya, ya saba mtaanza kuimba na kupiga kelele. Biblia inasema wakati walipoanza kuimba na kupiga kelele na kumshangilia Mungu, wakiangusha na ile mitungi yao chini na ile mienge yao ikiwa inamulika, ule ukuta ulianguka pasipo bomu, pasipo silaha yoyote. Kwa namna ya kawaida au kwa elimu ya kawaida au kwa sayansi ya kidunia, ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kitu ambacho, na hii haikuwa nguvu ya kawaida, haikuwa nguvu ambayo ilitokana na elimu ya watu, haikuwa nguvu ambayo ilitokana na maarifa ya watu, isipokuwa ni nguvu iliyotokana na uweza wa Mungu ulioachiliwa juu ya watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie, inawezekana kuna jambo ambalo lilikuwa limekuhamisha mambo yako hiki kipindi ambacho kimepita. Tunapoenda ungwe nyingine, iko nguvu ya Mungu ambayo tunapoenda kuiachilia katikati ya ibada hii, lazima kianguke, lazima uanguke huo ukuta, na wewe unaingia ndani, na wewe unaenda kustawi, na wewe unaenda hatua nyingine kutoka pale ulipokuwa umekwama.
Amen.
Nitizame tu, lakini ninasema sawa sawa na neno la Mungu, na ninasema kwa sababu nimeviona Mungu akiwa anafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 nakupa mifano tunapoingia kwenye maombi uone mahali tunakokwenda. Kutoka ile sura ya 14, hicho ni kizuizi cha kwanza ambacho wana wa Israeli wakutana nacho wanapotoka utumwani Misri, kuanzia ile 26 mpaka 31. Wakati ambapo wana wa Israeli wanapotoka utumwani Misri, katika safari yao wanakutana na bahari, na wanapokutana na bahari, kila wakitafuta mahali pa kupita hawaoni, lakini nyuma yao liko jeshi la Farao wanaowafuatilia nyuma. Wanapowafuatilia wao wamekata tamaa, wamevunjika moyo, hawaoni upenyo tena, hawaoni kama wanaweza wakasonga mbele na safari yao tena. Wameanza kujihisi ya kwamba Mungu na Musa waliwatoa utumwani ili waje wawaue pale jangwani au wawaue baharini. Lakini lengo la Mungu alikuwa kuwaua baharini. Lengo la Mungu ilikuwa ni kupeleka au kuwapeleka Kanaani. Ndio lengo la Mungu na ndilo kusudi la Mungu. Wanapomlilia Musa na Mungu, Mungu anamwambia Musa au anampa maelekezo Musa. Anamwambia Musa, waambie hao watu wasinililie au wasilie, waambie wasonge mbele. Lakini wanapoambiwa wasonge mbele, wakiangalia mbele yao yuko bahari, ndipo wanapovunjika moyo zaidi na zaidi. Lakini Mungu anamwambia Musa, Musa, una nini mkononi? Akamwambia, nina ile fimbo iliyotenda miujiza na maajabu kule Misri. Mungu akamwambia, hiyo fimbo inyoshe juu ya bahari na yapige maji na yatagawanyika na wapite. Na kweli Musa kwa kufuata maelekezo aliyapiga maji, maji yakagawanyika, wakavuka juu yake, wakapita katikati ya bahari. Biblia inasema maji yale yalikuwa ni ukuta, mkono wa kulia na ukuta, mkono wa kushoto, wakapita katikati. Na Wamisri na wenyewe wakatamani kupita. Biblia inasema Mungu alianza kuyadhoofisha magari yao, Akang'oa matairi yao ili yashindwe kwenda pale baharini. Maana yake magari yana spidi na kasi kuliko watu mwendo wake. Kwa hiyo Mungu akaanza kuyadhoofisha magari yao, akaanza kung'oa matairi. Ghafla waliposogea kipande fulani, Mungu akamwambia, nyoosha tena Musa hiyo fimbo yako juu ya bahari, maji yarudi. Yakarudi yakawafunikiza. Sikiliza, nataka nikwambie, fimbo ya kawaida haiwezi kugawanya bahari.
Hallelujah.
Sikiliza, wanasayansi wamejaribu kila linalowezekana ili kuigawanya bahari, lakini hawajaweza. Yuko Mungu ambaye ana uwezo huo na nguvu hiyo na mamlaka hiyo. Juzi tumesikia habari ya wale matajiri ambao na nyangumi yao wanaenda kuangalia meli iliyozama miaka kadhaa iliyopita, sijui elfu, si ndio? Walipotea. Hiyo ilikuwa ni hekima ya kibinadamu, hayo yalikuwa ni maarifa ya kibinadamu. Ziko nguvu za Mungu, uko uweza wa Mungu. Hebu fikiria kwa mfano, mwanadamu angepewa nafasi ya kuigawanya bahari, nini angewafanyia wenzake? Kwamba huo uwezo umepewa wewe. Hebu mtizame jirani yako, muulize, huo uwezo umepewa wewe.
Shughuli ingekuwa sio ndogo.
Watu wasingekunywa maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wasingalikunywa maji. Lakini nataka nikwambie, huo uweza unao.
Hallelujah.
Huo uweza unao. Katika ulimwengu wa roho huo uweza unao. Hiyo nguvu unayo. Ni imani yako. Sikiliza, kilichoondoa imani kwa watu ni maneno yale walioyasikia. Unajua hiyo haiwezekani, ni kweli. Ukiamini haiwezekani, haiwezekani. Unajua hao ni matapeli, ni kweli. Ni matapeli, utawaona hivyo. Utaka uione nguvu ya Mungu. Ukiamini ya kwamba nguvu ya Mungu inatenda kazi, itatenda kazi na kwako.
Amen.
Itatenda kazi na kwako. Nimalize na kipande hiki katika kitabu cha Marko sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 36. Tunazungumza habari ya Yesu na wanafunzi wake. Biblia inasema wakati ambapo kumekuwa jioni, Yesu pamoja na wanafunzi wake wakakubaliana na tuvuke twende ng'ambo. Wakapanda wote kwenye chombo. Walipokwisha kupanda chomboni, safari ilianza. Yesu yeye kwa kujua lengo na kusudi ni kwamba tunaenda ng'ambo na wala sio kuishia baharini, aliingia katika sharti akalala. Alipokuwa amelala, safari iliendelea, lakini inawezekana kwa mawazo yangu au kwa akili zangu, wanafunzi walikuwa wana discuss juu ya ile safari. Na wakati walipokuwa wakizungumza, walipeana pia uzoefu wa bahari. Ni majira gani ya kusafiri? Ni majira gani ambayo sio ya kusafiri? Ghafla hofu iliingia ndani mwao, woga uliingia ndani mwao. Biblia inasema yakainuka mawimbi na upepo mkali baharini ukaanza kuvuma, ukakipiga chombo kwa mawimbi na kwa upepo mkali. Ile dhoruba iliwasababisha wafike mahali wapige makasia, lakini wakati huo huo wakijaribu kukinusuru chombo kisizame, wakiwa wanachota maji na kuteka maji na kuyamwaga baharini. Kadri walivyomwaga ndivyo yalivyoongezeka, kadri walivyoteka ndivyo yalivyoongezeka, lakini kadri walivyopambana kupiga makasia ndivyo mawimbi yaliongezeka na safari yao haikusonga.
Walipokumbuka yupo Yesu, na walipokumbuka wakamwendea, wanamwambia Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, huo ni ajabu kwamba tunaangamia. Anapoita hivyo, ndugu bado ameendelea kuchapa usingizi, mwalimu bado ameendelea kuchapa usingizi, bwana mkubwa bado ameendelea kuchapa usingizi. Lakini anapoamka anauliza, hivi ndugu zangu, nitachukuliana na ninyi wenye imani haba mpaka lini? Sikiliza, nguvu zako zimekufikisha hapo ulipo, maarifa yako yamekufikisha hapo ulipo, yale uliyoyasikia yamekuletea hofu, yamekuletea woga, yamekusababisha ukwame. Safari haiendi, ina myumbo, ina mawimbi, ina dhoruba ya kila namna. Sasa hivi geuka, yuko Bwana, yuko Bwana mkubwa, yuko Bwana mkubwa ambaye anakuuliza asubuhi ya leo, mbona umekuwa mwoga?
Hallelujah.
Mbona umekuwa na hofu? Iko wapi imani yako? Iko wapi imani yako kwa wale watu wanaopigana na wewe? Iko wapi imani yako kwa wale watu wanaoshindana na wewe? Iko wapi imani yako kwa ule ugonjwa? Iko wapi imani yako kwa wewe binti unayetamani kuolewa? Iko wapi imani yako kwa wewe kijana ambaye unatamani kuoa lakini unakutana na misukosuko na mawimbi na dhoruba ya kila namna? Iko wapi imani yako? Lakini iko wapi wewe imani yako, wewe ambaye ni mwanafunzi ambaye umekutana na maadui shuleni? Iko wapi imani yako? Biblia inasema Yesu akainuka akaukemea upepo na mawimbi, bahari ikawa shwari. Baadaye wakamaka wanasema, huyu ni nani hata pepo na bahari yamtii? Ni yeye yule yule ambaye siku zote tunaye, lakini hujawahi kujua ya kwamba anayo nguvu ya kukuvusha kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine.
Yes.
Anayo nguvu ya kukupeleka ngwe nyingine ya mwaka huu. Anayo hiyo nguvu, ipo. Tunapozungumza sasa hivi, hiyo nguvu inatenda kazi hata sasa, na kwa watu wengine sasa hivi imeshaanza kudhihirika.
Amen.
Iki mtu mmoja akanipigia simu, mtumishi, kuna watu tutamani tuombe nao. Kaambia hamna shida, tutakuja tuombe nao. Kwenda kuomba, mama na binti yake. Yule mama hakuna anachofanya kikafanikiwa, hakuna anachogusa kikaenda. Yuko ofisini na ameajiriwa mahali kwenye sekta binafsi, ni mtu wa hotelia, lakini yeye ndiye chief cook pale, yaani maana yake ndio msimamizi. Sasa yeye katika tembea tembea yake alikuja mtu mmoja, alipomcheki akajua hii ni dili, nyota yake inang'aa, nifanyeje sasa? Nitafute mahusiano na huyu mtu. Akatafuta mahusiano naye, akambembeleza, akamdanganya alivyomdanganya na vile alivyompa. Alipoingia kwake, ghafla aliondoka na nyota yake. Kwa hiyo huyu kabaki tupu, yule kaondoka na nyota. Kila anachokifanya hakuna. Sasa hiyo ndizo wakati naomba, ghafla nikafunuliwa hiyo. Nikamwambia ache, kuna moja mbili tatu, na huyu ndo aliyechukua nyota yako. Ghafla mapepo yakalipuka. Ulijuaje? Ulijuaje? Ah, tulijua. Hiyo ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Wao wana nguvu ya kuiba. Na nataka nikwambie, sio kila mtu wa kuingia naye kwenye mahusiano. Mabinti mlioko humu, achana na hiyo biashara.